Katika hafla utiaji saini hati ya makubaliano ya ushirikiano kati ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia Shule Kuu ya Sayansi ya Kuwa na Teknolojia ya Uvuvi katika mradi wa ujenzi wa uendeshaji wa Kituo cha Taifa cha Ukuzaji Viumbe Maji Bahari, Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi Dr. Rashid Tamatamah amesema kuwa kukamilika kwa kituo hicho kitaenda kuleta mageuzi makubwa katika ukuzaji viumbe maji bahari kwa kufungua fursa kwa jamii, watafiti na wanafunzi.
Mathalan, katika mwaka 2021 uzalishaji wa mazao viumbe maji baharini ulikuwa ni 11% tu ya mazao yote ya ukuzaji viumbe maji yaliyozalishwa nchini. Kutokana na hali hiyo, mradi wa Swiofish ulifadhili utafiti kuhusu ukuzaji viumbe maji baharini nchini, ambapo moja ya matokeo yake ni ujenzi wa kituo hiki ambacho kikamilika kitatoa huduma za utafiti, mafunzo, ugani na uzalishaji mbegu. Ni matarajio yetu kuwa kituo hiki kitaleta mageuzi makubwa katika ukuzaji viumbe maji bahari na hivyo kufungua fursa kwa jamii zinazoishi katika ukanda wa pwani. Pia natarajia kituo hichi kitakuwa na manufaa makubwa kwa watafiti na wanafunzi wa shule kuu wanaoshughulika na fani ya ukuzaji viumbe maji. Wanafunzi watapata fursa ya kufanya mafunzo kwa vitendo na hivyo kujenga umahiri katika shughuli za ukuzaji viumbe maji bahari. Pia watafiti watakuwa wamepata sehemu ya kufanyia tafiti mbalimbali ambazo zitaenda kutatua changamoto za vifaranga, vyakula na mbinu bora za ukuzaji viumbe maji bahari.
Kwa upande mwingine, Dr. Rashid Tamatamah amewataka wadau wote kukitumia kikamilifu kituo hicho kipindi kitakapokamilika.
Toa wito kwa wadau wote kukitumia kituo hiki pindi kitakapokamilika ili kuweza kuleta matokeo yanayotarajiwa. Nitoe wito kwa mkandarasi Kosea Company Limited kukamilisha ujenzi ndani ya muda uliopangwa na katika viwango stahiki vya ubora. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, hati ya mashirikiano tutakayotia sahihi hivi punde itaimarisha mahusiano ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu. Wizara inatoa ahadi ya kushiriki katika utekelezaji wa masuala yote ambayo yameainishwa katika makubaliano haya. Ninaamini kuwa timu ya wataalamu kutoka pande zote mbili zinazohusika itakuwa inakutana mara kwa mara ili kuhakikisha kuwa kituo kinaendeshwa kwa ufanisi.
Aidha, Profesa William Anangisye, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, amesema kuwa ujenzi wa Kituo cha Taifa cha Ukuzaji Viumbe Maji Bahari utaenda kutoa fursa kwa wanafunzi na wataalamu mbalimbali katika tafiti.
Naibu Katibu Mkuu, napenda kuchukua fursa hii kuishukuru Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kuamua kujenga kituo hiki cha taifa cha ukuzaji viumbe maji bahari katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwani mlikuwa na mamlaka ya kukijenga mahali pengine popote katika maeneo ya pwani ya nchi yetu. Naomba niseme kuwa mmefanya maamuzi sahihi. Uwepo wa kituo hiki ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kunatoa fursa pana kwa kituo hiki kutumika kwa faida, na kitatoa fursa kwa wanafunzi pamoja na taaluma mbalimbali wanaotoka ndani na nje ya nchi kufanya tafiti zinazolenga katika kuboresha tasnia ya ufugaji viumbe maji. Kituo hiki kimekuja wakati mwafaka katika kipindi hiki ambapo nchi yetu imeamua kwa dhati kabisa kuelekeza jitihada zake katika kutumia rasilimali maji ikiwamo ufugaji viumbe maji ili kujinufaisha kiuchumi katika dhana maarufu ijulikanayo kama uchumi wa buluu. Ikumbuke kuwa ufugaji wa viumbe maji Tanzania unakabiliwa na changamoto kuu mbili ambazo ni mbegu na chakula bora. Kituo hiki kinalenga kutatua matatizo haya mawili ili kuleta ufanisi na tija kwenye tasnia ya ufugaji viumbe maji. Hivyo basi, ni matumaini yetu kuwa utiaji saini wa makubaliano haya ya kujenga, kuanzisha na kuendesha kituo hiki yatakuwa chachu ya mafanikio makubwa ya nchi yetu katika ufugaji wa viumbe maji na uchumi wa buluu kwa ujumla.
Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.